Rejea tena na vile nilikueleza, OTUMAI TV tuna wageni aina mbalimbali na tutakuletea wagongwe, tutakuletea wazee aina mbalimbali kukuelezea tu kuhusu mambo badilika. Mkono wangu wa kulia kuna mzee, ukimwangalia hata sura yake anakaa ni mkongwe na ana mambo mengi, lakini leo atatueleza tu kwa muktasari tu yale ameiona ambayo imekuwa ikibadilika kwa ulimwengu wa sasa hivi. Habari mwenzangu?
Ah, mzuri sana.
Ya, tusalamia tena. Ya, karibu sana OTUMAI TV.
Kamili.
OTUMAI TV tuwapenda wageni na hata yule ambaye tunatazama akitafuta nafasi aje aelimishe umma ama aelimishe ulimwengu ni vizuri sana. Waeleze tu majina yako kamili na halafu tukue na mambo mawili matatu ya kuzungumza ili kumwelimisha na kumburudisha mtazamaji wetu wa OTUMAI TV.
Naam, naam, naam. Kwa majina naitwa Fredrick Dimo ama Fabo. Ama kwa wanaojua sana naitwa Fabo Arts. Mimi ni msanii wa kuchora vibonzo na pia mimi ni msanii wa kuchora vibonzo na pia wa kuigiza. Huwa nafanya mambo ya choreography ya dance, music, performing art na pia comedies.
Good. Bila shaka mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukikueleza OTUMAI TV ina upana mkubwa sana. Bila shaka umekuwa ukiona tukikuletea burudani ya vitimbi na hata mambo mengi ya kukuburudisha wewe. Na umemsikia amesema ya kwamba yeye tena ni mchoraji, yeye mambo na burudani. Amesema yeye ni msanii. Kwa hivyo wakati mwingi utamwona akiwa anafanya kazi hiyo. Kwa hivyo leo tu nakukaribisha katika kipindi cha Mambo Hubadilika. Tangia wewe ujijue na kuelewa, nataka tu uzungumze tu mambo mawili ama matatu kuhusu vile mambo hubadilika. Kwanza kabisa, unaonaje kuhusu, naposema kuhusu Mambo Hubadilika, unaonaje kuhusu hiyo kipindi? Ni kizuri kwa wananchi ama si kizuri? Kina elimu ama hakina elimu?
Naam, kipindi chenyewe kina uzuri kwa sababu husaidia kupeana msasa na pia kupeana kitu inaitwa kizungu insight ama kujirudi kwa Kiswahili. Mtu aweze kuwa na mawazo ya kujirudi, na vijana wadogo wanaozaliwa leo wanajulikana kama Gen Z ama wa nyuma yao millennial, watajua kwamba watu ambao walikuwa nyuma yao kuna vitu fulani ambavyo labda walivipata, waliviiga, ambapo utapata kuna mambo kama vile jinsi ya mawasiliano. Zamani kwa historia utapata tulikuwa tunawasiliana tukitumia kitu kama ngoma ama binja ama firimbi, lakini saa hizi unapata mambo yamebadilika, vijana wanatumia rununu. Siku hizi hata kutongoza ni kwa simu. Baba amekaa nje, kumbe msichana wake anaongea kule nje na ajui. Baba ako kwa nyumba na msichana anacheka naye hapa akimwangalia kijicho, na huko nje kuna mambo inaendelea kwa simu. Si kama wakati wetu unaumwa na mbu ama unafukuzwa na mbwa, umeenda kuinda, umeenda kutafuta msichana wa ndoa. So kwa vijana wa sasa mambo yao yamebadilika, tarakilishi, rununu, filamu, mambo yamebadilika kweli. Ingawa pia kwa upande wa teknolojia ni mazuri, lakini upande wa maisha na mazingara, mabadiliko haya yana uozo mkubwa kuliko uzuri. So unaona mabadiliko haya yana mazuri na mabaya. Mabaya ni kwamba si nimekuambia kijana anaweza kuwa anatongoza msichana wako na mko naye mahali pamoja. Hiyo ni ubaya. Pia yametoa nidhamu, utovu wa nidhamu, kwa sababu kama msichana anaongea mambo ya ndoa na hajaoleka bado ni mwanafunzi na wazazi wako pale, inamaanisha ni kama amedharau mazingara ya wazazi, ama wengine wataenda hadi kanisani wajadiliane mambo ya mapenzi na mhubiri anahubiri. Huo ni utovu wa nidhamu. Haya, uzuri wake ni kwamba imerahisisha kazi, kwa sababu utapata mwanafunzi anaweza kuwa anasoma online. Huo ni uzuri wa mabadiliko. Saizi naweza toka hapa niende Amerika kwa muda mfupi sana, yenye zamani ungeenda ukitumia meli kwa miezi. Kama nahodha angeaga familia yake akiwaambia Tuonane mwaka ujao. Wanasherehekea Krismasi, angoje mwaka ujao washerekee.
Asante sana. Asante sana bwana. Umesema ni
Fabo ama Fred, yeah.
Fabo. Fred.
Mm.
Fred amekuelezea kwamba mambo yamebadilika sana na amezungumzia sana habari ya vijana wa kale ama vijana wa hapo jana ama juzi, alafu na vijana wa leo. So umezungumzia sana mambo ya kutongoza na mambo ya hata kuona. Ningependa tu nikuulize swali moja pale alafu unijibu. Una mke?
Niko na mke.
Ulimtongoza vipi ama tupe tu tafsiri, picha kidogo tu, taswira kidogo kuhusu wakati huo.
Hey, nilimpata taswira, nilimpata kwa njia ya shida, unaona,
Kuna wengine kwa mfano kama mama yangu alikuwa ananiambia alienda Kisiagi na akaenda mpaka na unga. Sijui wewe ulitumia njia gani?
Akabebwa mbio.
Akabebwa mbio. Sasa wewe nafikiri wewe ni kijana ya jana, uliona katika njia gani hii?
Yangu wakati wangu sisi millennial ilikuwa ni wakati unatupa mistari.
Unaandika unatupa
Yani mistari yetu ilikuwa tofauti kwa sababu ndio nilisema nilipoanza hawa wanatumia simu hizi, tarakilishi, rununu na kadhalika, lakini wakati wetu imagine unasoma shule ya labda UG secondary na girlfriend yake anasoma Kaptagat Girls. Ukiandika barua ili imfikie msichana itachukua muda karibu miezi kadhaa ndiye mfikie. Unaona? Haya, siku mmefunga shule, labda unataka kuwasiliana na mama yako nyumbani, ukimwandikia barua itachukua miezi kama 3 4 ndio ifikie mama yako. Okay, wakati nilisema pia mawasiliano iko na njia tofauti kama ya ngoma, kupiga binja. Tukirudi upande wa mawasiliano, kama kwa mfano labda Bahati uko na mjomba wako anaishi Mombasa, wanatumia gari la moshi. Sasa mnamwambia kwa mdomo, inaitwa verbal communication. Na kuomba ukifika huko nyumbani, ambia mama yangu nataka mahindi, nataka hivi, nataka hivi, anamtuma.
Asante. Ameniepa kidogo, ametufichia white. Nitaka tu kujua yeye alipataje msichana ambaye anakaa na yeye, na ngetueleze tu kidogo kama ni kwa Kisiagi ama ni wapi, but amefafanua kidogo kuhusu vile
Sijahepa hilo swali, sijahepa hilo swali. Nilikuwa najaribu kueleza, nilikuwa
Nitaka tu utueleze tuone vijana wa sasa na vijana walikuwa wanaoana namna gani.
sasa, unaona utongozaji wote huo bado yarudi kwenye point inaitwa communication. Ndio nikaanza na ile mfano ya kutumia barua, barua ambayo ilikuwa na njia mara mbili, barua ya mdomo yenye nimepeana mfano ya Mombasa hadi nyumbani Kakamega, na hii nyingine ni ya kuandika leta. Leta ingemaliza miezi 3 ama miezi 2, ndio msichana awaze ndio akujibu. Kwanza anawaza ni mwezi ingine moja, ndio akujibu ni miezi ingine 2, kumaanisha ili upate no inamaliza miezi 6, ndio tena uandike nyingine. Kwa nini? Yani ndio tena ichukue miezi 3 imfikie, ndio tena awaze kama atasema ndio ama hapana. Kama kwa bahati atasema ndio, hiyo ni miezi mwaka mzima ndio unapata jibu ya yes.
Yeah, okay.
Yeah. Na kama ni ile ya kuishi pale jirani, sasa si mambo na shule, labda jirani wa mwanzo na jirani wa Kamukunji. Pia utongozaji ilikuwa na shida, unakutana na mandugu wa msichana wanakucharaza, wanakutandika mbio.
Uliwahi tandikwa?
Ndugu zangu wengine walishatandikwa.
Oh, pia yeye anaturuka. Okay, vile ameeleza kidogo mtazamaji, vile ameeleza kidogo wakati huo system ya wakati huo ilikuwa ngumu sana, sababu hakukuwa na mawasiliano, na vile amesema ungetumia kitu kama barua.
Sijawahi, lakini hiyo ndio ilikuwa ingaa
Kule kwetu nakumbuka mimi nikiwa mdogo ungeenda hata mtoni na ujifanye unasaidia huyo msichana maji kuchota na kubeba, na mnaenda na yeye nyumbani huko ama msituni forest kutafuta kuni, na hapo unapata nafasi ya kupiga nini ngeli ngeli polepole. Kwa hivyo mambo yamebadilika siku hizi, vile amesema watu anaweza kuwa amekaa hapa na baba, lakini wanaongea na mtu na wanaongea kwa SMS na mambo yanabadilika. Kwa hivyo kwa hayo mafupi tu mwenzangu amekueleza kwamba tutakuwa tukiwa na yeye na atakuwa akikuchambulia vile mambo ilikuwa juzi na jana na hata leo, na mambo kweli yamekuwa ikibadilika, mengine yanabadilika katika njia isiyofaa, iliyo sio mzuri sana.
Inakuwa na hatari zake kwa kibinadamu ama kwa sisi kwa sasa, na kuna ingine inabadilika kwa njia iliyo nzuri. Leo tulikuwa tunakuzungumzia hapo ya kwamba watu waliishi bila pesa, na kweli leo pesa imechukua fursa ya mbele kwanza kabisa, ama pesa imetawala. Kama huna pesa katika nchi yetu ya Kenya ama katika hata ulimwengu wa sasa, wewe sio mtu. Lakini kumbuka ya kwamba wewe ni mtu wa maana, na wewe ni mtu hata uwe na pesa ama uwe hauna pesa. Mungu aliumba mwanadamu aishi hata kama hakuna pesa, hakuna chochote, bado ataishi, na Mungu mwenyewe anafungua njia za mtu kusurvive. Kwa hivyo asante sana ndugu yangu, karibu tena katika studio zetu wakati mwingine. Una jambo la mwisho la kuambia mtazamaji kuhusu OTUMAI TV?
Ya OTUMAI TV ni sehemu moja ile ya mawasiliano yenye ni nzuri, kwa sababu unapojadiliana mipangilio kama hizi za kupea msasa maisha yaliyopo na yaliyokuwa, inatusaidia kuwasiliana. Okay, kwa ufupi ni kwamba mawasiliano haya ya tarakilishi ama televisheni yanatusaidia kukua kioo cha jumuiya ama mazingara, kwa kizungu tunaita communal mirror, kwa Kiswahili labda unasema kioo cha jumuiya ama jamii.
Jamii.
So nafurahi na napongeza kwamba outreach program hii ya kufikia watu ni elimu moja ya kusaidia pia vijana wa kisasa wagundue kwamba wa embrace ama wakumbatie haya maneno ya tarakilishi ama rununu na hizi simu kwa njia ya kuwasaidia kukuwa na urudi ama kuwa na insight ya kuona yale yamejificha kwa njia nzuri, na wakitumia vibaya pia mabadiliko haya yao ama kubaliki huku kwao kwa wanarika kutawawezesha kuangamia. Na kwa kawaida husema ama utapata kwa shule nyingi za kisasa, kwa sababu hawa wanafunzi wanakutana kwa shule, si kama wakati wa enzi za mababu walikuwa wanakaa na nyanya. So unaambiwa regrets follows after.
Okay.
Usiposikia saizi mabadiliko haya uyatumie kwa njia nzuri, utajikuta we mwenyewe unaanza kujilaumu ukisema labda simu ni mbaya ama televisheni ni mbaya. Kumbe televisheni si mbaya, ni kioo cha maisha. Wewe ndio umechukua televisheni ama hizi filamu kwa njia isiyopo.
Kweli kabisa. Mtazamaji, endelea kufuatilia OTUMAI TV, na tunasema usipokubali kubadilika, mabadiliko yatakubadilisha. Kwa hivyo usingoje kubadilishwa na mabadiliko, mbali badilika, lakini katika njia iliyo nzuri. Kwa hivyo karibu sana kutufuatilia, na hata kama bado haujaweka subscribe yako pale, twaomba uweke subscribe na kuwa mtazamaji wetu mzuri, na Mungu atakubariki sana.